Nikulishe wewe nimlishe na kakako, kwani nyinyi familia nzima ndio takuwa nimewaoa sasa?
Sasa huyu akikaa hapa yapunguza nini hapa nyumbani?
Ah, bwana ende zake, enda lini nimpe fare ende zake nyumbani.
Mimi nafanya kazi, wewe wafanya kazi. Sisi sote tutaleta chakula, tutamsaidia.
Ah, tuwezi kaa na kakako hapa ndani. Tutakaje naye?
Sasa kila siku maneno yatakuwa ni hayo hayo, kakangu aondoke ndani ya nyumba.
Mchuiwala yule kama nini yule? Ah, ondoke bwana, mimi simtaki.
Ah ah, si kwa staili hiyo lakini.
Aende, mimi nenda nikamfukuze huko.
Ah, usimfuze.
Jomba, jomba, haina uende ndani ukanifukuze. Niambie tu mwenyewe nimechoka na wewe, ondoka.
Alikuwa tuongea story zingine naye.
Nimekusikia, nimekusikia. Ukiwa na mimi wajifanya mtu mzuri, oh.
Ah, Mlamu.
Mlamu leo nitakupeleka out, niache, usinishike,
Basi nenda ukapike.
Ah ah, sema yale maneno alikuwa wayasema hapa sasa hivi.
usinishike. Usinishike kabisa.
Sasa kwani mimi nimesema nini?
Angalia jomba, umesema utanipa fea, nipe fea zangu kwa mama yangu.
Umesema atoke na akata.
Mlamu usiseme hivyo naye Mlamu.
Nipe fea, mimi sita, usinishike.
Sikia basi. Wife nenda ukapike sasa.
Hakuna, ongea yale maneno ongea.
Siona mimi kwanza leo hiki sili tena abadan, sili.
Angalia Mlamu.
Kakangu usifanye hivyo, mimi pia nafanya kazi, utakula wala jasho langu. Kama
Mlamu.
Ah, kumbe jasho lako.
yake usije. Langu.
Ah, usinishike, usinishike, usiniguse, niache.
Mwache, mwache. Ehe, mpe hiyo pesa ambayo ulikuwa unataka kumpa.
Ah, nala jasho la dada yangu jomba.
Tupe hiyo pesa kwa unataka kumpatia fedha.
Basi twende tukaongee.
Tuongee maneno gani? Ondoka uende zako katafute kazi ufanye.
Wewe kumbe ongea sana na nguvu ya dadangu. Ha,
Mwache twende zetu hivi, hata tuingie ndani, twende tukale hotelini.
na asija asija hapa
Twende tukale hotelini, achana naye.
jomba, hapa stoki jasho la dadangu.
Yes.